Hujambo na karibu, jina langu ni Pileddy Kalash, yule mhadhiri wenu wa kila siku na ninakienzi Kiswahili. Hebu leo tujijuze kuhusu silabi hizi za Kiswahili. Kwanza kama tunavyoendeleza somo letu hili la Kiswahili structure, ni kuwa kuna masuala mengi tuliyozungumzia, na kama nilivyosema kuwa somo hili ni refu sana. Kwa hivyo hebu leo tuzungumzie kuhusu silabi ili tukaweze kuelewa zaidi kuhusu hata masuala mengine. Hivyo basi silabi ni ule silabi ni mwambatano wa sauti unaoweza kutamkika. Na swala hili la silabi sana sana hudhihirika pale watoto wanapojifunza sauti. Hata katika shule za chekechea utapata walimu wao huwafunza sana kwanza kujua kutamka hizi silabi. Kama wanawafunza a, e, i, o, u, alafu anaenda anazidi kama ma, me, mi, mo, mu. Kama tu tulivyosema kuwa hiki ni kile kipashio kidogo kabisa ambacho kinaweza kutamkika. Kuna muundo wa silabi. Na muundo wa silabi hutokana na fonimu. Kama kipindi kilichopita nilieleza kuhusu maana ya fonimu, na fonimu nikasema kuwa ni kipande sauti ambacho huleta tofauti katika maana ya neno. Kwa mfano kama kuna neno pata, kuna pa, ta, alafu utoe pa uweke ba, itakuwa bata. Kwa hivyo ile sehemu ile ndio iliyobadili maana, maana pata ni kupata kitu na bata ni mnyama anayefugwa nyumbani katika kundi hili la kuku na ndege wengine hawa nyuni wengine. Basi hivi somo letu litaishia hapo. Natumai kuwa umeelewa maana ya silabi ni nini. Hebu tuzidi kujijuza Kiswahili na Kiswahili kitukuzwe. Tukutane kipindi kingine.